Na kikawa ni shari kwake. Sadisan, alhathu ala sabri ala almasaib, ndani yake tunahamasishwa kuwa na subra katika misiba. Iqra.
قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الرياء. وقول الله تعالى: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. الآية. قال حفظه الله تعالى: تمام الآية: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. مناسبة ذكر هذا الباب في كتاب التوحيد أنه لما كان الرياء مخلا بالتوحيد ومحبطا للعمل الذي قارنه، ناسب أن ينبه عليه المؤلف في هذا الباب. الرياء مصدر راء مراءة ورياء، وهو أن يقصد أن يرى الناس أنه يعمل عملا على صفة وهو يضمر في قلبه صفة أخرى. قل الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم، أي قل للناس أنا بشر مثلكم، أي في البشرية، ليس لي من الربوبية ولا من الإلهية شيء، أنما إلهكم إله واحد، أي معبودكم بحق، الذي أدعوكم إلى عبادته معبود واحد لا شريك له. يرجو لقاء ربه، أي يخاف المصير إليه ويطمع برؤيته يوم القيامة. عملا صالحا هو ما كان موافقا لشرع الله مقصودا به وجهه. ولا يشرك بعبادة ربه، أي لا يرائي بعمله أحدا، نكرة في سياق النفي تعم كل أحد كائنا من كان. المعنى الإجمالي: يأمر الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم أن يخبر الناس أنه بشر مثلهم في البشرية، ليس له من الربوبية والألوهية شيء، وإنما مهمته إبلاغ ما يوحيه الله إليه. وأهم ما أوحي إليه أن المعبود حقا معبود واحد هو الله، لا يجوز أن يشرك معه أحد في العبادة، ولا بد من المصير إليه في يوم القيامة. فالذي يرجو النجاة في هذا اليوم من عذاب الله يستعد له بالعمل الخالص من الشرك الموافق لما شرعه الله. مناسبة الآية للباب أن فيها الأمر بإخلاص العمل من الشرك الذي منه الرياء. ما يستفاد من الآية: أولا، أن أصل الدين هو إفراد الله بالعبادة. ثانيا، أن الرياء شرك. ثالثا، أن الشرك الواقع من المشركين هو الشرك في العبادة. رابعا، أنه لا يجوز أن يعبد مع الله أحد، لا من الأصنام ولا من الأنبياء والصالحين ولا غيرهم.
Naam. Babu ma jaa fi riya. Babu ma jaa fi riya, mlango uliokuja kuzungumzia riya. Mlango uliokuja kuzungumzia riya. Sasa mimi nina kawaida kwamba kufahamu maana ya mlango ndio jambo la msingi sana. Maana ya mlango, babu ma jaa fi kadha, almaqsudu tarjama, yani ile tarjama ya mlango ndio kuna fiqh hapo, ndio kwenye fiqh. Kwa hiyo anasema al-Allama Salih al-Sheikh hafidhahullah, babu ma jaa fi riyai, yani min alwa'id, mlango uliokuja kuzungumzia riya, yani makemeo na hadi ya adhabu kwa wenye riya. Hadha huwa almaqsud, namba moja. Namba mbili anasema arriyau haqiqatuhu min arru'yati albasariya, riya hakika yake inatokana na kuona kwa jicho, yani kuona kwa jicho, jicho hasa kuona ndio inatokana na riya, inatokana na arru'ya. Wadhalika bi an ya'mala 'amala al-ibadati likay yura annahu ya'malu al-'amala alladhi huwa min al-ibada, ni mtu kufanya amal ya ibada ili aonekane, yani watu wamuone kwa macho, Annahu ya'malu al-amala alladhi huwa min al-ibada, kwamba anafanya tendo katika matendo ya ibada kama vile swala au tilawa, kusoma, au dhikri au sadaqa au haji au jihad au imtithalu amrin au shinabu nahyin wa nahwi dhalika, kufanya jambo au kuacha jambo na mfano wake. Hiyo ndio ria. Hiyo ndio ria, ni mtu kufanya jambo la ibada ili watu wamuone kwamba anafanya jambo la ibada, na hii ni kinyume na ikhlas, kwa sababu ibada ili isihi lazima iwe na masharti mawili, al-ikhlasu wal-mutabaa. Al-ikhlasu wal-mutabaa, alaysa kadhalika? Ibada lazima iwe itimie, ina masharti mawili, al-ikhlasu na al-mutabaa. Sawa sawa. Na al-ikhlasu ina namna mbili au maana mbili. Tulisema ni tatu, lakini hiyo ya tatu ni ya kilugha, maana ya kilugha. Ikhlasu maana mbili. Ikhlasu kwa maana dhiddu shirk, yani ikhlas dhiddu shirk, kinyume na shirk, kwa maana anayeabudu sanamu sio mukhlis. Sawa sawa, anayeabudu sanamu sio mukhlis. Anayeabudu kaburi sio mukhlis. Anayemwabudu shekhe wali si saleh sio mukhlis. Anayeabudu Isa alayhi salam sio mukhlis. Alaysa kadhalik? Tayib, hii ndio ikhlas kwa maana namba moja. Ikhlas namba mbili ni kulifanya jambo kwa ajili ya Allah. Ni kufanya jambo kwa ajili ya Allah. Yani ni Muislam, sio mushrik, Muislam, mu'min. Sasa unatakana ufanye matendo yako kwa ajili ya Allah. Hii ni maana ya pili ya ikhlas. Tofauti ya maana ya kwanza na ya pili ya ikhlas, maana ya kwanza, ukikosa ikhlas ya kwanza, maana yake wewe sio Muislamu. Yani ukiwa unaabudu masanamu, ukiwa unaabudu mashekhe, ukiwa unaabudu mwezi, ukiwa unaabudu kinyamkera, wewe sio Muislamu. Khalas, aslu ya imani imeondoka. Alaysa kadhalik? Ina. Ama hii ikhlas namba mbili, wewe ni Muislamu, sio kafir, la, ni Muislamu, lakini matendo yako yote lazima uyafanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb, inaweza ukafanya kwa ajili ya asiyekuwa Allah halafu ukawa bado Muislamu? Naam. Mfano ndio ria. Mfano ndio ria. Mfano ndio ria. Kwa hiyo ria ni kinyume cha ikhlas. Ria ni kinyume cha moja katika maana za ikhlas. Ria ni kinyume cha katika maana ni kinyume cha moja katika maana za ikhlas. Sasa ria imegawanyika sehemu mbili, yani sio kila anayefanya ria. Kuna ria hii tunazungumza sisi ni ria ya mtu ambaye ni Muislamu. Ria kama ria zimegawanyika namna mbili. Kuna zimegawanyika namna mbili. Riaul munafiqin, kuna riaul munafiqin, na hii ni riaul kufri, yani ria ya ukafiri. Riaul munafiqin, ria ya ukafiri ndio ria ya wanafiki. Wanafiki ni wale ambao wanadhihirisha Uislamu na wanaficha ukafiri. Hii ni ria, kwa sababu wamedhihirisha katika macho ya Waislamu waonekane kwamba wao ni Waislamu, lakini uhakika wa mambo wao si Waislamu, ni makufar. Kwa hiyo imeingia katika maana ya ria, kwa maana wamejionyesha, wanataka waonekane na watu kwenye macho ya watu kwamba wao ni Waislamu, lakini imani zao ni wao ni makufar. Hao ndio wanafiki, na kitendo chao hiki ni ria, na ni ria ya ukafiri. Hii ni ria ya ukafiri. Wazi? Naam. Ama ria ya pili ni ria ambayo inafanywa na Muislamu, an yakuna arrajulu musliman lakin yurai biamalihi, lakini anaweza akafanya ria katika tendo lake. Mtu ni Muislamu lakini akafanya ria kwenye tendo. Yeye ni Muislamu, sio kafiri, sio mnafiki, akaja kwenye swala au akakaa pale asome Qur'an, akawa ananyanyua sauti na kuihasilisha sauti, anaitengeneza sauti vizuri ili watu wamsikie anasoma sana Qur'ani vizuri, wamsifie, nia yake yeye. Kwa hiyo ria inatokana na nia taban, marejeo yake ni kwenye, tutajuaje kwamba huyu ana ria? Kwenye moyo, nafsi yake. Sisi tunaweza tusijue kwamba huyu anafanya ria kwa sababu jambo liko moyoni, lakini ziko alamati zinazoonyesha kumuonyesha kwamba huyu anafanya ria, ziko, lakini aghlabu huwezi kumjua mtu kwamba amefanya ria. Kwa hiyo mtu kakaa pale anasoma, asome vizuri, lengo lake yeye watu wamuone, wamsikie kwamba anasoma vizuri, wamsifie. Hiyo ni ria. To maana kuwa kafir? La, si kafir, lakini kwa kusoma kwake ili watu wamuone hapati thawabu, hapati thawabu, tendo lake lile linaanguka na anapata dhambi. Wazi. Tumetangaza hapa kwamba mfano anayetaka, tunataka jamani, tunachangia sadaka hapa, tunachangia sadaka. Kuna msikiti fulani huko sasa tunauchangia sadaka, tunauchangia sadaka. Sasa tukasema kwamba watu wa noti 10,000 10,000 waje mbele watoe. Wale wazee wa kuchangisha wanajua wenyewe. Wa noti 10,000 10,000 nasikia siku hizo wanaanza laki laki, wala laki laki, waje mbele hapa nakuja kutoa. Jaiz, sio haifai, inafaa hiyo jamaa. Kwa hiyo inategemea na nia. Mwingine akasema ngoja niende pale nikatoe 500,000 watu wanione, ni tangazo ili nisifiwe. Kwa hiyo hii ni ria, utatoa ile sadaka na hupati thawabu, hupati thawabu, lakini sio kafir. Hii inaitwa ashirkul asghar, shirki ndogo au shirkul khafi, au shirkul khafi. Kwa ni Muislamu kuja kufuru, lakini na upati thawabu na unapata dhambi. Ile sadaka uliotoa upati thawabu, lakini Muislamu huja kufuru na umepata dhambi. Lakini kama umekuja kwa nia ya kutoa vizuri lillahi azza wa jalla, hata kama watu wanakuona, hata kama watu watakusifu, maadamu wewe nia yako si ili uonekane au ili usifiwe, jaiz, thawabu unapata na wala sio ria. Wazi? Lakini umekuja kutoa ili watu labda uhamasishe watu, hiyo inajuzu na ni jambo zuri zaidi. Umekuja kutoa kwa watu waone ili uhamasishe watu, jaiz. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashai kuchangisha sadaka, watu wanaona, kila mmoja anachanga, watoto wanaona, jaiz. Kwa hiyo sio kila amali inayofanyika dhahir ni ria. Ria inatokana na nia. Hebu adhini kwanza, sheshe vizuri.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam, idhan hii shirk ndogo inaitwa shirki ndogo, na vile vile inaitwa ashirku al-khafi, vile vile inaitwa ashirku al-khafi. Kwa hiyo ukikuta ahli ilm wametamka neno ashirku al-khafi, maana yake wameita riya ashirku al-khafi na wameita ashirku al-asghar, hakuna shida, yote ni sawa, kwa sababu shirku al-khafi kwa sababu haionekani, shirki iko katika moyo, iko katika makusudio, na shirku al-asghar kwa sababu sio shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu, lakini katika akbarul kabair, katika madhambi makubwa. Tayib, tayari tushajua tutofautisha tofauti ya shirki ya munafiqin na shirku ya ria, na ria ya munafiqin na ria ambayo anaweza kuifanya Muislamu, kwamba ni kufanya tendo ili aonekane na watu. Wasahihi inatakana ufanye tendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wahda, kumridhisha Allah, si usifiwe na watu au watu wakuone. Hiyo ndio ikhlas. Sasa kuna masala kwamba ni ipi hukumu ya lile tendo ambalo umelitenda ndani yake likaingia ria. Nadhani nimeashiria hapa. Ria inaingia katika tendo kwa namna mbili. Ria inaingia katika tendo kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni tangu mwanzo kabisa, unachukua msahafu, watu wako hapa, unachukua msahafu, unaenda nia yako ukasome pale, au usome kwa sauti nzuri, watu wakusikie, wakusifu. Sawa sawa, eh? Tangu mwanzo hapa kisomo chako chote pale ulichosoma hupati thawabu, yani hii amali yote imedondoka. Sawa sawa. Lakini mfano ulikuwa unasoma kwa ajili ya Allah, umeanza kusoma kwa ajili ya Allah, unasoma tu vizuri kwa ajili ya Allah tangu mwanzo, sio ili watu wakuone. Katikati ya kisoma wakaingia watu, wakaongezeka watu, au walikuwepo, lakini katikati ya kisomo nia yako ikabadilika, nia yako ikabadilika, ukawa unaongeza madoido ili watu wakusifie. Sawa sawa, ili watu wakusifie. Hapa ahlul ilmi wanasema kile kisomo cha mwanzo ambacho hakikuwa na ria unalipwa, hiki cha pili ambacho kina ria hulipwa. Wazi? Kile kisomo cha mwanzo ambacho hakikuwa na ria unalipwa, kile kisomo cha pili pale palipoingia na ria hapalipwi. Kwa maana ria inapoanza mwanzo wa kitendo Unapoanza kufanya kitendo kwa ria, kwamba makusudio yangu nisifiwe, nionekane, basi tendo lote linapukutika. Ama ria itakapokuwa imeingia katikati ya kitendo, basi utalipwa kutokana na ile ikhlasu iliyokuwepo. Baada ya kuingia ria hupati malipo. Tumeelewana? Ha? Kwa hiyo ile dhambi ya ria inategemea kwamba ria ile umeianza wakati gani, pamoja mwanzo kabisa au tendo ulikuwa unalifanya katikati ya tendo ikaingia nini ria, inategemea. Wazi? Na tie mkazo zaidi kwamba si kila tendo la dhahir ni ria, kwa sababu kuna baadhi ya watu mfano wanafuturisha mwezi wa Ramadhani, anaweza akawa kiongozi au tajiri au nani akafuturisha, halafu ikatolewa kwenye habari, au kukawa na mchango fulani watu wakachangia, labda kuna harambee ya kitu fulani, au kuna kuchangia kitu fulani, au msikiti au madrasa, watu wakatoa, ikatoka kwenye habari. Kuna baadhi ya watu wasema hiyo ria, ria haifai. Umejuaje kwamba ni ria? Walikuambia kwamba wao wanafanya hivi ili wasifiwe, hiyo waonekane na watu? Naam, la, laalla wanafanya hivi ili kuhamasisha wengine. Hii jaiz kama tulivyosema. Kwa sio kila amal ni ria. Halafu kuna matendo mengine lazima uyafanye watu wakuone. Kwa mfano, ukiingia msikitini, msikiti umejaa watu, swala ya Ijumaa, umeingia msikitini, umepita safu ya mbele, kuna nafasi ukaenda, ndio unaingia. Unachotakana ufanye nini? Uswali nini? Tahiyatul masjid. Alisa kadhalika? Uswali tahiyatul masjid, watu wote wanakuona. Kwa hiyo utasema mimi bwana nikiswali hapa watu wote wananiona ni ria, kwa acha nikae. Na kwa hivyo, au baada ya swala kuna sunna ratiba, kuna swala zina sunna ni ratiba, kablia na baadia. Mfano baada ya swala ya dhuhuri nataka swali rakaa mbili, nasema nikinyanyuka hapa watu wataniona itakuwa ni ria. La la, Sheikh, mkalab. Nani kasema hivyo? Kwa hiyo sio, au kwamba mtu anasoma mwenyewe Qur'ani vizuri, sasa sio nikisoma vizuri hapa itakuwa ria. La, nani kasema hivyo? Soma vizuri Sheikh, lakini kuwa na ikhlas, fanya hivyo kwa ajili ya Allah, sio ili watu wakusifie. La, unatoa mawaidha vizuri kwa fasaha, endelea kufanya hivyo, lakini iwe kwa ajili ya Allah, ili watu wafahamu, wafuate, sio ili watu wakusifie. Sio hivyo. Kwa hiyo ria haihukumiwi na mtu kwa sababu tu mtu kafanya kitu fulani ukasema yule fulani ana ria. Jamaa ana ria kweli kweli, yule ana ria. Haya, he nini? Tuko pale bwana, anaanza kazi yake kuswali swali tu. Sasa kuswali si kheri, si sunna. Kuswali si sunna. Kama anaswali sunna tatawwu mathalan, baada ya swala watu wamekaa, baada rawati zimeisha, mwenyewe alikuwa mmekaa kama akasimama anaswali, watu wanaona. Kakaa tena akasema baada ya akaswali nafila, anaswali. Sasa tumekaa pale, atakaonekana anaswali sana kuliko wengine. Shekhe, hii tihamu shekhe, tuhuma hii haijuzu, haijuzu. Kwa hiyo ria inatoka katika moyo. Lakini kwa mfano kuna baadhi ya vitu maulama wanasema hii asilimia kubwa huenda ikawa ria. Mfano mtu yuko hija, ameenda haji, mtu ameenda haji, anatufu kwenye Kaaba pale, na haya mambo ya selfie siku mtu anatufu labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, hii unatafuta nini hii? Sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo lazima watu kutuhumu tu, kwa sababu pale ile tawafu ni ibada ile, pamoja na kwamba unaruhusiwa kusema, kuzungumza na mwenzako unaruhusiwa, sio kama swala, lakini ni ibada.
Sasa wewe yuko kwenye ibada alafu labbaik Allahumma labbaik, kwenye selfie yuko juu unajichukua labbaik Allahumma labbaik, unataka nini hapo? Unajitia katika tuhuma sasa ya kuambia wewe una ria. Sawa sawa. Sasa kwa sababu ya ujinga mkubwa wa watu, kuna mijitu imeonekana imesujudu inapiga selfie. Sasa sijali, mtu kasujudu inapiga selfie, kwa hiyo kuna swala hapo? Nawaambia hivi, kuna watu ni wajinga duniani, wewe huwezi amini. Kuna watu ni wajinga duniani, huwezi amini. Yaani usidhani nayo ninasema, usidhani haya ninayoyasema eti labda ni khayali. Wewe ukiwa Maka au Madina pale haram utashuhudia vioja wewe hujawahi kuviona. Yaani huku Tanzania utasema na mashallah watu wote maulama huko. Nasema hivi, mtu yuko kwenye sija anachukua selfie. Hivi mnaelewa kweli? Yuko kwenye sijida anachukua selfie. Hii ni ujahili uliopitiliza, lakini ndio hali halisi ilivyo. Sasa huu mlango inshallah tutausoma na kumalizia inshallah ikija, kwa sababu ni mfupi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah Jumapili tutaifanyia Mzee Muhammad,